Kama kuna mtu anadhania kwamba nikikosa wenyekiti kutatokea hichi na hichi na hichi, hayo ni mawazo yake. Lakini mimi si mwenyekiti, naweza nikawa mwenyekiti, naweza nisiwe mwenyekiti. Wanaonijua katika struggle, mimi ni kiraka. Naomba mnivumilie. Wakati mmoja mashahidi wapo katika chama kile kule, tulikuwa na utaratibu kama ulikuwa kwenye ACT. Mkurugenzi akitoka huku, naibu mkurugenzi anatoka kule. Kwa bahati mbaya ikatokea bara kuna wakurugenzi 4, Zanzibar kuna wakurugenzi 6, naacha manaibu, na tamko lishatoka. Tukawa sasa tutabishana ni nani ata relinquish power, atajitolea kuacha ukurugenzi uende bara awe naibu mkurugenzi. I was number 1. Na wakati huo nishakuwa mkurugenzi full kwa muda wa miaka 6. Sasa suala la cheo kwangu mimi, kwanza kwambieni, is not a concern. Uchaguzi huu mimi nauchukua very simple. Ni jambo la kawaida la kidemokrasia. Kwa hivyo hivyo ndivyo. Sasa narudi kwenye my mother question. Kama kuna mtu ananifuata mimi, ananipenda mimi, ananichagua mimi, na haikutokea kwamba kura hazikutosha, sikuwa mwenyekiti, nitakuwa mtu wa kwanza, na naomba ni wa kwanza kumpa mkono na kumhug atakayeshinda. Na nitaomba nitoe speech, nitaomba nitoe hotuba japo fupi, kuambia wote wale kwenye uchaguzi wote, makundi huwezi haiwezekani ikawa huna makundi. Kila mtu ana mtu anaye mtaka kumchagua. Kwa hivyo tayari hapo ni ufa. Lakini slogan yetu, tunachagua mmoja, tunabaki. Hakuna kitakachonitoa katika ACT. Nitajitahidi kuhakikisha kwamba kama kulikuwa na ufa, huo ufa unaziba kiasi ambacho unakuwa stronger kuliko ulipokuweko solid wall. Hivyo mimi ndivyo nilivyo. Kwa hivyo wana Kibanda na ndugu, nitahakikisha kwamba chama hiki hakigawiki, na yote ambaye ataona kwamba ye hawezi, kwamba lazima agawike, nitaambia salamu alaykum, alaykum salam, tunaendelea na struggle.
Nashukuru sana. Naam. Asante sana Hamad Masoud.
Hasa kwanza nikwambieni, mimi nilikuwa sishindani na Juma Duni. Mimi nilikuwa nashindana na uongozi wote wa juu, aliyemo na sikuwemo, watajua na wenyewe. Kwa hivyo ukisema kwamba Juma Duni kanishinda hivi hivi, amina kucheka tu. Hujui jambo ati. Hujui kitu. Haya, mimi nitashinda na entire system. Tumefanya sisi uchaguzi kama ule. Maalim Seif marehemu na Maganja sijui na watatu. Hatujaona bouncer. Mara hii walileta mabouncer bwana. Wana tatu humu na mafulana meusi. Mimi nimepiga nao picha. Mheshimiwa bwana, njoo tupige picha. Tangu lini? Tena mnasema ni mkutano mkuu kwa hisani ya wanachama. Kumbe wanachama watakakangiwa mafuta yao. Huyu bastola mwaijua au mwesikia tu? Ningempa nafasi akasema lakini simpi. Watu wamepigwa nyanga nyanga bwana. Manake uchaguzi kwa haki na huru ili hauja. Mimi transparency katika ACT. ACT, Alliance for Change and Transparency. Transparency nimeiona. Transparency nimeiona bwana. Na change nimeiona. Na alliance nimeiona. Alliance ya Zitto na wapambe wake pro Duni. No problem. Kwa hivyo mimi jamani nimefanya jinai na nilifanya makusudi. Mimi nimevumilia jamani, kusema sara. Mimi nina moyo mgumu jamani. Mambo ambayo yakifanyika ya kunidhalilisha. As if mimi si mwanachama wao. As if mimi si kiongozi wa kitaifa. Njuma kamati kuu.
Nimevumilia kupita kiasi. Nakwambia ni kweli kweli, nimevumilia kupita kiasi. Tushamaliza mkutano mkuu. Mimi niko katika mkutano mkuu, matokeo yashatoka. Na kabla hapo tumekaa babu hapa, mimi hapa, Omo hapa, makamu wa kwanza. Meza yetu ilikuwa mwisho ni pale kwangu, huko unakaa tu kwenye kiti. Kwa hivyo mie nilikuwa mwisho kwenye ile meza. Nilikuwa na kofia nimepewa ya mkutano mkuu. Hatujenda kujieleza. Ile kofia nikaiweka hapa. Tunaangalia, tunazungumza hivi hivi, wallahi alazim, na hapa kwa Mwenyezi Mungu. Juu ya kofia kuna a golden pen, kalamu ya dhahabu. Nikamuuliza babu, kalamu yako? Ah, si yangu mimi hiyo. Sawa. Na mimi si yangu, mimi sija kalamu ile ati. Sikumuuliza Omo kwa sababu ni mbali sana. Maana mimi sija mazima kitu, wala kofia sikuiweka hapa, alafu nikaichukua nikaiweka hapo. Sasa nikasema la, lakini swala za usiku bwana, nahimiza swala za usiku bwana. Mimi siku ile bwana sikulala bwana. Niamba kursi 444 mtawalia. Na kila 100 rakataini. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akanipa uwezo kafanya. Ile kalamu, ile kofia, nikasema hapa, nikafanya kitu kama hichi. Kiujanja ujanja, lakini kofia ile kalamu iko hapo ikaanguka. Ilipoanguka sasa, basi kapita mtu hapo akaiokota kofia akaiweka. Kofia akaiweka. Ile kalamu sio alikuwa hakuiona, lakini ikabaki pale chini. Mungu mkubwa bana. Mwenyezi Mungu mkubwa. Eti walikusudia mimi nikiitwa pande kujieleza iwe po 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 po, alafu nizomewe. Mungu mkubwa, ndio maana akaitwa Mwenyezi Mungu. Mimi amenikuta jamani.
Halo.
Ah, Mama Jessica.
Eh, nimekupigia tena maana naona muda ule tukusikilizana vizuri.
Ehe.
Sasa nilikuwa nataka kutoka nikakutane na watu wangu.
Ehe. Ndio.
Nimeongea na katibu wangu, kesho tuna kikao cha ngome.
Kesho, ehe.
Ehe, ili tuongee kabisa mambo sawa na nini.
Yeah. Ndio.
Sasa nilitaka niongee na wewe ili uniambie mwelekeo ni upi.
Mhm.
Mm.
Kwa kweli sisi hapa tuna mkutano leo jioni na wenzetu ambao tutafanya maamuzi, lakini ya leo hatutatangaza kwa sababu tutafanya maamuzi, then lazima maamuzi yetu na bara wayakubali,
Mhm. Okay. Mm. Okay, ndio.
au kama bara wana mashauri mengine pia atuambie, lakini lililopo ni kwamba tunahama ACT.
Mm.
Hilo tumeshafanya maamuzi na watu wameanza kutoka kwa wingi tu kwenye matawi, kwenye nini, kabisa kabisa.
Mm.
Hatuwezi kufika na Zitto hata siku moja.
Kweli.
Hiyo ndio iliyopo.
Sisi tupo upande wako.
Eh?
Nasema sisi tupo upande wako, tuko pamoja na wewe, naungana na wewe.
Mtaweza kweli kumwacha Zitto jamani? Maanake mambo ni maamuzi magumu.
Ndio, lakini baada ya zile taarifa,
Ehe.
yaani hilo jambo limetuchefua kwa kweli. Sidhani kama tunaweza kweli kupatana tena naye.
Ndio. Okay.
Mm.
Tunatafuta mahali ambapo tutafanya siasa ambayo mwenyewe unapenda kufanya siasa yenye heshima, isiyokuwa na dharau, isiyokuwa ya mabavu na udikteta kabisa kabisa.
Mm. Mm. Figisu figisu.
Na naamini kama kwa kweli na viongozi wenyewe tutakuwa sisi wenyewe, sio kwamba kuna viongozi wapya au wapya wapya, hapana.
Mm.
Ni chama ambacho tutaridhika kuungana nacho, na hivyo ndivyo tulivyo sasa hivi.
Ndio.
Lakini lazima Zanzibar na bara tukubaliane kwamba jamani, tunaondoka hapa tunakwenda hapa.
Mm. Mm-hmm.
Hiyo Mama Jessica ndio hali.
Sasa nitaka Pate mwelekeo kutoka kwako.
Ehe.
Ili kesho niende nikakutane na hao watu wangu na watu kama 21 ambao wananifuata wananisikiliza.
Okay, sawa sawa. Sisi tutakwenda proposal zetu kwamba jamani, baada ya kuangalia vyama vyote tunaona chama hichi ndio mwafaka kwa sababu hii na hii na hii, alafu na nyinyi mtatupa maelekezo yenu, lakini tutakuwa hatujatangaza mpaka tutakapokubaliana na upande wa pili, yaani bara ya.
Haya basi sawa, mkishakubaliana naomba mnijulishe, tutawasiliana tena jioni.
Haya, sawa sawa sawa. Hii namba yako haina WhatsApp?
Halo?
Hii namba yako haina WhatsApp?
Hapana, hii haina WhatsApp.